Ebana, nikitimba niko mada, sina swaga, rhyme za kikubwa bule bule bila ada, wananiita rapper mpole ama Ed Philly bana. Hii hapa ni Dom Star ya taarifa.com, au sio bana? Leo kwenye Dom Stars tumepiga story na Liz Baby, moja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya game poa sana hapa Dodoma, Tanzania, na pia kafunguka vingi kwamba kazungumzia ngoma yake Jalala, ngoma ambayo inafanya poa sana sasa hivi ambayo ameachia na video yake pia kafunguka ya moyoni kwamba ana feel sana kufanya kazi na moja kati ya wasanii ambao wana represent Dodoma hapa, anaitwa Moni Central Zone. Ya huyu hapa Liz Baby kwenye Dom Star, msikilize. Napenda nijue na mtazamaji wa Dom Star, napenda kujua ni ngoma gani ambayo umeachia kwa sasa.
Ngoma nilioachia inaitwa Jalala. Imetengenezwa na A-Tune, sawa, kutoka studio ya Capital Sound.
Ya, mimi napenda kufahamu, tuangalie kwanza hapo kwenye idea ya Jalala. Kwa nini Jalala?
Ni kutokana kuna mambo mengi sana yanayotokea. Unajua jalala, jalala manake ni mapenzi. Na kwenye mapenzi kuna mambo mengi sana yanatokea. Kwa hiyo kwa sababu jalala ni kitu ambacho kinawekwa kila aina ya uchafu, si ndio hivyo eh?
Yeah.
Kwa hiyo na ndio maana nikaita jalala, kutokana na mapenzi ni jalala. Kwa sababu kuna mambo mengi sana yanayojiri na ya kuumiza, mengine ya kufurahisha. Kwa mfano kama hapa tunaelekea mwezi wa nini, wa upendo, si ndio hivyo? Kwa hiyo katika ile siku kuna watakao furahia siku, kuna watakao lia pia. Kwa hiyo na ndio maana nikaita Jalala.
Watakaolia. Ya, hebu labda tuanze na wewe. Wewe katika hiyo siku ambayo tunaelekea siku ya Valentine Day, umesema kuna wapo ambao watakaolia na wapo ambao watakao enjoy, sio? Mimi napenda kufahamu kwa upande wako wewe, wewe utalia au utaenjoy ile?
Unajua mimi siko single wala siko kwenye mahusiano, maana hata nikiwa kwenye mahusiano kwa mfano siwezi nikaa kwenye mahusiano ambayo sijui yanahusiana na nini. Kwa hiyo mimi kwangu hainihusu.
Kwa hiyo ili baridi yani wewe unalisolve peke yako.
Wewe si unaona na nini kubwa kabisa ila afu unasemaje kwamba baridi? Baridi kwako wewe kijana ambaye hujavaa sweta, sio kwangu mimi.
Noma sana, umetisha. Lizi, umekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambaye unafanya tu kazi, una release audio. Hii ni audio yako ya ngapi paka?
Hii ni ya 5.
Audio ya 5 bila video, umewezaje kusurvive? Kwa sababu mziki wa sasa hivi unahitaji audio na video, yani tit for tat hapa na hapa, lakini wewe ni mmoja kati ya wasanii ambaye unatoa tu audio. Vipi mchongo wa video upoje?
Kwa mfano kama nikizungumzia kuhusu Jalala, tayari video yake ipo na Mungu akipenda nitaiachia mwezi wa pili tarehe 5 ili watu wazidi kulia vizuri, wazidi kufurahi vizuri.
Labda unaweza ukatugusia director kafanya nani hiyo video?
Anaitwa Paka Jamal.
Director Paka Jamal.
Ndo jina lake hilo.
Ya Lizi, siku mbili tatu zilizopita labda ninukuu, uliandika kwenye sehemu moja kwamba baadhi ya wasanii wa kike mnakuwa mnapitia changamoto nyingi sana kwenye swala la mziki, nikimaanisha swala la production, kwamba kwenye kushuti video mnakutana baadhi ya directors, kwenye kufanya kurekodi ngoma mnakutana na baadhi ya maproducers. Imekuwa inawalazimu nyinyi wasanii wa kike kutembea na maproducers. Napenda kufahamu kauli hiyo uliiongea wewe, napenda kufahamu ni kweli haya mambo yapo?
Unajua vitu kama hivyo kwa mtoto wa kike vipo na vinatokea, sawa? Na ukizingatia kwa wale watoto wa kike ambao ni, yani utakuta ni ana kipaji cha kuimba, sawa? Lakini hana kitu cha kumuingizia yeye kipato. Kwa hiyo utakuta akienda kwa producer anaomba labda naomba unifanyie hivi na hivi, afu mwisho wa siku hana chochote. Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi wanavyoniona kwamba naendelea kusonga mbele, wananifuata, utakuta wananiambia, "Oh Dalizi, unajua sisi tumeacha game hivi na hivi kwa sababu changamoto zilikuwa nyingi hivi hivi." Kwa hiyo ndio maana nikiwa kama kioo cha jamii na nikiwa kama mwanamke kama wao, nikapata kuwasemea kwamba bwana, vitu hivi na hivi hivi na hivi vinakatisha tamaa kwa wasanii wa kike. Ndio hivyo. Lakini mimi kwa mfano mimi kama mimi niko kwenye nini, nafanya mziki sawa, lakini nje na mziki pia nina kazi zangu zingine za kufanya ambazo zinanipatia kipato. Kwa hiyo ndio maana hata kwenda studio huwa siwazi, kwa sababu najua kwamba biashara zangu zipo ambazo nikihitaji tu kwenda studio muda wowote naenda na ninafanya kitu.
Ya, labda nikuulize kitu kimoja. Je, yani hii situation ya baadhi ya maproducers kutaka kutembea na wasanii wa kike, wewe umeshakutana nayo?
Kwa mimi tuseme bado, kutoka sijui na watu naofanya nao kazi wanakuwa wanangu sana, sielewi, ila bado haijatokea issue kama hiyo. Kama ukiangalia kama V50 nimefanya naye kazi, hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo kwangu mimi sijajua, labda sijui kwa sababu Ndo kama hivyo nakwambia kwamba mimi natumia nini pesa yangu kufanya kazi yangu. Kwa hiyo sijajua kwa upande wa pili, ila mimi bado haijanitokea.
Okay, Dodoma kuna baadhi ya wasanii wa kike ambao wanafanya mziki kama wanaofanya wewe Liz. Napenda nitambue ni msanii gani mmoja ambaye wewe anakuvutia sana Dodoma wa kike.
Unajua sasa hivi kinachotakiwa kwamba tuongelee mimi na wewe, tusimuongelee msanii mwingine.
Sawa, lakini mimi nimeuliza tu yani niweze kujua kwamba kuna wasanii wengi wanafanya game sawa. Napenda kujua mmoja ambaye kama anakutisha fulani kufanya game, unaona sasa huyu kama naweza nikabato naye kama atanizidi hivi.
Yaani mimi labda nikwambie kwanza, mi kwenye maisha yangu waga sinaga uoga, alafu ni mtu wa kujiamini, alafu hamna mtu wa kunitisha, sawa eh? Alafu na ukisema kwamba nimtaje msanii mmoja ambaye ana sijui namkubali sijui nini na nini, wasanii wako wengi sana na siwezi nikataja yoyote, sawa eh? Ila mimi kwa Dodoma hamna msanii wa kunitisha na sijawahi kutishika, na ni mtu, yani ni mtu wa kujiamini kupita hata unavyoniangalia, yani kupita maelezo ya.
Ikitokea leo kama management ya Bion imekuhitaji kuwa kama msanii wa kike pale Bion, hii kwa upande wako ipoje au utaipokeaje? Kuwa kama msanii wa ambaye utakuwa lebo pale Bion.
Unajua kila kitu, tuseme kila kitu, sijui hata nikwambiaje.
Umepigiwa simu, umeamka umepigiwa simu, hey Liz, tunakuhitaji Bion uje usaini mkataba, tunataka kufanya kazi na wewe. Utaijibuje hiyo simu?
Ni kitu kizuri pia, sawa, hicho ni kitu kizuri, lakini kila kitu mimi nahisi hauwezi ukafanya kitu na mtu bila kukaa naye mazungumzo na kuelewana naye. Endapo kama tutakaa na kuelewana, huwezi jua ya chini ya carpet. Cool.
Kwamba utakubali kufanya nao kazi, sio?
Nimeshakwambia kwamba tukikaa tukizungumza, kwa hiyo hapo tutaelewana kwamba tufanye kazi ama tusifanye kazi.
Okay, Liz Baby, mimi napenda kufahamu Dodoma ni msanii gani mmoja ambaye anakuvutia wewe kufanya naye kazi, au ulishakaa ukasema siku nikifanya kazi na msanii fulani itakuwa yani kama historia katika muziki wangu, msanii ambaye unamtarget kufanya naye kazi?
Kwa kweli mimi mtu ambaye nafikiria kufanya naye kazi ni Moni.
Moni Central Zone. Kwa nini Moni Central Zone?
Yaani vile tu anavokuwa na nini, anavochana vile. So unajua anatumia unyamwezi mwingi.
Kwa hiyo Moni ana unyamwezi mwingi, that's why unapenda kufanya naye ngoma.
Unajua bwana, sifa ya mwanaume una sauti fulani hivi ya kukaza. So mwanaume unakuwa una sauti nyembamba, hata ya kwangu inakuwa so poa.
Hebu neno moja kwa Moni Central Zone hapa.
Yaani mimi nataka tu ni nini neno moja kwake yeye, kama atakuwa fresh kufanya kazi na Liz Baby basi itakuwa unyama zaidi.
Yapo bana, huyo anaitwa Liz Baby, mmoja kati ya wasanii wanafanya game poa kama nilivyokuambia. Hayo ndio aliyofunguka ambayo anafeel yeye kwenye muziki wake, na amekwambia kwamba 2022 kaplani kufanya vitu vikubwa sana. Shout out sana kwako ambao unaendelea kufuatilia Dom Stars na wengine kibao ambao mko nyuma ya kamera. Hii ni Dom Star ya taarifa.com. Usiache kulike, kucomment na kusubscribe pale YouTube kama taarifa.com, pia kunifollow mimi kwenye Instagram kama Edphil na Facebook pia natumia Edphil. Ciao.